Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidil anbiyai wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwata al-imani wal islam fi kulli makanin ala wajhi al-ard, uhayyikum bi tahiyyati al-islam, tahiyatun mubaraka min indillah, ala wahiya salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu na wapenzi katika iman, wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ninawaamkia kwa mamkizi mema, mamkizi bora kabisa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nayo si mengine ila ni amani ya Allah subhanahu wa ta'ala iwe juu yenu na baraka zake na amani zake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, nasaidianeni katika mambo ya wema na uchamungu, na wala msisaidiane katika mambo maovu na mambo ya kijinga. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na maagizo yake kwetu sisi. Kwa hiyo hata sisi wakati tunaandaa vipindi kama hivi, lengo, nia na madhumuni yetu ni kuwasaidia wale ndugu zetu wenye mitihani, shida mbalimbali zinazowaandama katika maisha yao. Leo nilipendelea darasa yetu iwaguse baadhi ya dada zetu ambao wameingia ndani ya ndoa ama Allah amewajalia kupata ndoa, wameolewa, lakini Allah akawapa mtihani wa kuweza kupata ujauzito ama kushika mimba. Baadhi ya dada zetu alhamdulillah, masha Allah, Mungu amewapa waume wazuri na amewaweka katika ndoa iliyo nzuri kabisa, lakini bado wana mitihani katika kushika mimba ama kupata ujauzito. Sasa jambo hili limekuwa likiwatesa na kuwasumbua dada zetu wengi. Tumekuwa ni mashuhuda wazuri na mashahidi wazuri, tunawashuhudia dada zetu mbalimbali wakikesha usiku wa manane kwa kulia na kumwaga machozi, wakihangaika kwenye tiba mbalimbali ili kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape riski ya mtoto. Lakini kwa kuwa Allah ndiye qadir ala kulli shay'in, yeye ndiye muweza wa kila kitu, la yusalu amma yaf'al wa hum yusalun. Allah haulizwi kile anachokitenda, bali sisi ndio tutaulizwa yale tunayoyatenda. Kwa hiyo inaweza kuwa Allah hajasikia maombi yake maskini, akawa amemaliza sehemu nyingi, dawa nyingi ametumia, mitishamba mingi ametumia, lakini bado haijamsaidia. Sasa tukio hili ndugu zangu hupelekea baadhi ya wanawake kuteseka na kujuta kwa nini waliolewa. Hali kama hii inapojitokeza katika baadhi ya ndoa na baadhi ya wanamume wasiokuwa na imani ya dini huwatesa wake zao, huwanyanyasa wake zao, huwakosesha amani wake zao katika ndoa zao kwa maneno mbalimbali ya kashfa na kwa matusi mbalimbali wanayoyatukana wake zao. Kisa ni nini? Kwa sababu wamemaliza mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwanamke hajashika ujauzito. Hili sisi tunasikitika, tunasema la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyi al-azim. Ndugu yangu Muislamu ambaye una mke ambaye Allah amempa mtihani wa kupata ujauzito, naomba unisikilize kwa makini, kisha ufungue sikio lako la moyo kabla ya sikio la kichwa, usikie maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, nini anakuelezea wewe. Kwanza kabisa lazima ufahamu lengo la ndoa ni nini. Lengo la ndoa ni kitu gani? Je, lengo la ndoa ni kupata tu mtoto? Ni kuzaa tu ndio lengo la ndoa? La. Katika Suratu Rum Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja.
Litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ya kuwa wa min ayatihi, na miongoni mwa alama za kuwepo kwake Allah subhanahu wa ta'ala, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni kile kitendo cha kukumbieni kutokana na nafsi zenu wake zenu. Lengo nini ya Rab? Na kwa nini Allah ameifanya ndoa iwe ni alama miongoni mwa alama za kuwepo kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa maana yule mwenye wasiwasi na kuwepo kwa Allah, mwenye wasiwasi juu ya uwepo wa Mwenyezi Mungu, basi anatakiwa achukue mfano kupitia ndoa. Allah anasema na miongoni mwa alama za kuwepo kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni kile kitendo cha kukumbieni kutokana na nafsi zenu wake zenu. Allah anakuja kutaja malengo. Kwa nini kamuumba mwanamke? Kwa nini kaiweka ndoa? Kwa nini uoe mtoto wa kiume? Allah anasema litaskunu ilaiha, ili mpate kutulia kwa hao wanawake. Fa subhanallah, ndugu yangu, unayemnyanyasa mke wako, unayemsema vibaya mke wako, unayemtusi mke wako, unamdhalilisha mke wako, unamnyanyapaa mke wako kwa sababu hazai, Qur'ani inakwenda kinyume na wewe, inasema lengo la huyo mwanamke kuwa hapo nyumbani kwako, litaskunu ilaiha, ili wewe upate utulivu kwa huyo mwanamke. Lakini sio hivyo Allah kuishia hapo. Allah anasema wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, Allah amejalia mapenzi makubwa na kuhurumiana. Kwa nini Allah ameanza na neno mapenzi alafu akamalizia neno huruma? Kwa sababu mapenzi yana kawaida ya kupanda na yana kawaida ya kushuka. Sasa ikiwa mapenzi yameshuka kwa mke wako, kisa hazai maskini, hashiki ujauzito, basi ibaki arrahma, kuhurumiana baina yenu. Kwa nini? Qur'ani inatuambia waashiruhunna bilma'ruf, na ishini na wake zenu, ishini na wanawake jamani kwa wema, ishini nao wanawake kwa wema. Tena Allah akatupa tahadhari mbele ya aya hii akasema, fa in karihtumuhunna, ikiwa mtawachukia hao wanawake. Ndugu yangu mwanaume mwenye mwanamke mwenye matatizo ya kukamata ujauzito, yaweza kuwa unamchukia huyo mwanamke, mapenzi yakapungua kwa huyo mwanamke, lakini sikiliza, Allah anakuambia fa in karihtumuhunna, yaweza kuwa unawachukia hao wanawake au unamchukia huyo mwanamke, fa asa an takrahu shay'a wa yaj'alu Allahu fihi khairan kathira. Wakati mwingine wewe unaweza ukachukia jambo, kumbe lile jambo Allah ametia kheri zake nyingi sana ndani yake. So unaweza kuwa unamchukia mke wako, haumpendi tena kwa sababu hazai, unampa maneno mabaya, umetoka kwenu, umekuja hapa unanijazia choo tu, namaliza vyakula, huna lolote unalifanya, mwanamke gani tasa wewe, huzai, najuta kwa nini nimekuoa. Unamchukia kabisa, lakini Allah anakwambia yaweza kuwa unamchukia huyo mwanamke, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amejalia ndani ya mwanamke huyo kheri nyingi sana, ndugu yangu. Na hili liko wazi, baadhi ya wanaume wengi tunawaona wakifanikiwa na wakiongokewa mambo yao kwa ajili tu ya kupata mwanamke mwenye kheri na yeye. Kwa ndugu yangu, huwezi kujua kheri ulizonazo hivi sasa, yaweza kuwa chanzo ni huyo mke wako. Basi waashiruhunna bilma'ruf, ishi naye kwa wema, ishi naye kwa amani, usimtese mkeo, usimnyanyase mkeo, usimbughudhi mkeo, kwa sababu swala la kunasa ujauzito, swala la kunasa mimba, hizi ni kadari za Allah subhanahu wa ta'ala na ni riski kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hatutakiwi mimi na wewe kuhukumu na kuanza kuwatukana na kuwatolea matusi. Ndugu zangu Waislamu, kuonyesha tu ibada ya ndoa ni katika ibada nzito.
Kuonyesha tu ibada ya ndoa katika ibada nzito. Na ewe ndugu yangu mwanaume ambaye una mke asiyezaa, msikilize Allah subhanahu wa ta'ala nini anakueleza. Na ewe dada yangu wa Kiislamu unaelia, ewe dada yangu wa Kiislamu mwenye huzuni, ewe dada yangu ambaye umekwisha kata tamaa, maskini, tiba mbadala yote umeshatumia, hakuna mzizi usiokunywa, dawa za hospitali umemaliza, visomo umeshasomewa sana ili upate ujauzito, lakini Allah hajakadiria. Wakati mwingine unaweza ukalipenda jambo dada yangu, kumbe lile jambo lina shari na wewe, au ukalichukia jambo, kumbe lile jambo lina kheri na wewe. Allah ndiye amekadiria kwa nini usishike ujauzito wakati huo, lakini yeye Allah anatubainishia wazi namna alivyokuwa fundi na bingwa wa maumbaji. Sikiliza, Allah anasema lillahi mulku samawati wal ard, ni ufalme wake Allah subhanahu wa ta'ala mbinguni na ardhini. Ufalme wa mbinguni na ardhini ni wa Allah. Yakhluqu ma yashau, Allah anaumba vile anavyotaka na hakuna kumuingilia. Yahabu liman yashau inatha, Allah anavyopenda yeye huwapa baadhi ya watu watoto wa kike watupu. Nanyi ni mashahidi, kuna baadhi ya watu kila akipata ujauzito akizaa ni mtoto wa kike, kila akienda akizaa ni mtoto wa kike. Maskini anatamani apate mtoto wa kiume, anajitahidi ili apate mtoto wa kiume. Baadhi yao hufika hatua mpaka kwenda kuongeza mwanamke mwingine tu ili mradi achanganye wale watoto, lakini bado kila anapogusa Allah anamruzuku mtoto wa kike. Wayahabu liman yashau adhukur, lakini wapo Allah aliyopenda, wapo Allah ambao aliyokadiria kwamba hawa wapate watoto wa kiume watupu. Nanyi ni mashahidi wa hilo. Kuna baadhi ya watu kila anapogusa ni mtoto wa kiume, kila mke wake anapokwenda kujifungua amepata mimba ni mtoto wa kiume, mpaka anafika watoto 6, watoto 7, wote watoto wa kiume. Huu ni utendakazi na kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anaonesha hili si katika mamlaka ya mwanadamu, bali ni katika mamlaka yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anaendelea kusema, anasema au yuzawijuhum dhukrana, au yuzawijuhum dhukrana wa inatha. Subhanallah. Au Allah anaweza akamchanganyia mtu watoto, akampa watoto wa kiume na akampa watoto wa kike. Tunaona kuna mtu anazaa watoto wanne wa kike, watoto wanne wa kiume, Allah anamchanganyia. Kwa hiyo kuzaa wanaume watupu, kuzaa wanawake watupu au kuchanganya, hizi ni katika utendakazi wa Allah subhanahu wa ta'ala, na ni Allah pekee ndiye anayepanga fulani ampe hivi na fulani ampe hivi. Mwisho Allah anamalizia wayahabu liman yashau aqima, lakini wapo Allah anaopenda. Sasa anasema mwanamke huyu atakuwa tasa, hakuna kuzaa. Kwa hiyo utasa pia ni mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ingawaje tunafahamu kuna baadhi ya wanawake katika usichana wao wamefanya mambo makubwa na mambo mazito, wametoa sana mimba na kuziharibu, hatimaye kaingia katika ndoa hana tena uwezo wa kubeba ujauzito. Sizungumzie hao, nazungumzia wale automatically waliozaliwa maskini, lakini Allah amewafanya kuwa ni matasa, hawazai, amefanya kuwa ni wagumba, hawazai. Huu ni utendakazi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Dada yangu wa Kiislamu, na wewe huna budi ya kuridhia huo utendakazi wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wito wangu kwenu enyi wanandoa, waashiruhunna bil ma'ruf, wallahi shineni kwa wema, tendeaneni wema. Sikiliza, Allah anasema hunna libasul lakum wa antum libasul lahun, nyinyi hao wanawake ndiyo vazi kwenu nyinyi wanaume. Yani wewe mwanaume, huyo mke wako ndiyo vazi na wewe ndiyo vazi lake, kwa maana wewe ni stara ya mke wako na mke wako anatakiwa stiri aibu zako wewe. Lakini maal asafi shadid, wallahi alazim, baadhi ya wanaume wamekuwa mafidhuli, wanawasema wanawake wao vibaya, wanawatangaza wake zao vibaya, wanawanyanyasa na kuwatesa wake zao. Kwa nini? Kwa sababu wazai. Kibaya zaidi, mpaka wale dada wa mke ambao ni mawifi kwa ule mwanamke, fala haula wala quwata illa billah, kana kwamba wao ndio wenye uchungu zaidi na kaka yao. Kwa nini hapati? Watamchamba, watamsema, watamsengenya, watamfanyia vitimbi vya kila aina. Maskini binti wa watu wa Kiislamu kutwa kucha anashinda analia, Hana raha tena na ndoa yake. Mawifi, muogopeni Mwenyezi Mungu na muiogope siku ambayo mtarejeshwa kwake. Hakuna kitu kigumu kama kuchochea kuua ndoa ya mtu, ni katika jambo baya kabisa. Na baadhi hata mpaka wakwe, mama wa mwanamume unamkuta naye anashadadia, mwanangu huyu mwanamke hakufai kwa sababu wazai, umekwenda kuoa tasa, kana kwamba vile lengo la kuoa ni ndoa, wakati lengo la ndoa ni kuzaa, wakati Allah anakataa lengo la ndoa si kuzaa, lengo la ndoa litaskunu ilaiha, ili we mwanamume upate kutulia na mke wako. Mke wako kama ni mgumba, tasa, hazai, huo ni utendakazi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hamna ruksa ya kumsema mtoto wa watu mpaka anakosa amani, usiku kucha analia maskini. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu, ndiye mwenye kuleta faraja. Sasa leo namna gani tutawasaidia hawa dada zetu ambao hawashiki kabisa ujauzito, ama mwingine unakuta anashika ujauzito lakini ujauzito unaporomoka. Ikhwata al-imani wal Islam, leo nataka nikupeni dawa nne. Nataka nikupeni mchanganyiko huu wa dawa nne. Hizi dawa nne ni katika dawa mujarrab sana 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 kwa matatizo ya uzazi, hasa ndugu dada zangu wale ambao hawajashika kabisa ujauzito au wanashika lakini ujauzito inaporomoka. Kuna baadhi ya wanawake hawashiki ujauzito kwa sababu ya sihir, kwa sababu ya uchawi. Sheitani anakwenda kukaa katika kizazi cha mwanamke. Kila mbegu ya mume inapoingia kwenye tumbo, sheitani anakula mbegu ile ama anaipuliza inatoka nje. Ndio maana baadhi ya dada zetu anapokutana na mume wake, akishamaliza tu tendo, anaona mbegu tena zile zinarudi nje. Wakati mwingine ni sheitani na Iblis anaifanya mambo yale na habari hizo. Sasa ndugu zangu, zipo dawa nne. Hizi dawa zimetajwa ndani ya Qur'ani tukufu. Dawa tatu katika hizo nne zimetajwa ndani ya Qur'ani tukufu, na kama mnavyofahamu maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, maneno yasiyokuwa na shaka ndani yake. Dawa hizi ndugu yangu, ewe dada yangu wa Kiislamu mwenye dhiki, shida na mitihani ya kushika ujauzito, basi naomba unifungulie sikio lako la moyo kabla ya sikio la kichwa, ili niweze kukuelekeza haya, asa Allah akajalia kheri ikapatikana katika ndoa yako, na Allah akajalia ukapata mtoto, amani ikarudi kwa ndoa yako biidhnillahi taala. Dawa ya kwanza ni habbat sauda. Habbat sauda ameitaja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba habbat sauda ni katika dawa yenye kutibu maradhi yote isipokuwa uzee na kifo. Naam, na ni katika dawa zenye maajabu makubwa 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 sana, ewe ndugu yangu unayenitazama. Dawa ya pili, kuna dawa inaitwa hulba. Hii dawa imetajwa ndani ya Qur'ani tukufu, na laiti watu wangelitambua siri iliyopo katika dawa ya hulba, basi wallahi tungeinunua kwa gharama yeyote ile katika maduka. Na dawa ya tatu, kuna dawa inaitwa mbegu za figili, na dawa ya nne ni dawa inaitwa asali. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fihi shifau linnas, hiyo asali ndani yake inapatikana ponyo la watu. Kwa hiyo asali peke yake ni dawa na asali peke yake ni ponyo. Sasa dawa hizi tatu nilizokutajia ndugu yangu, zinaposagwa kwa pamoja, yani habbat saudai, unalazimika kuchukua mbegu za habbat sauda, mbegu za habbat hulba, yani uchukue hulba mbegu, alafu pia uchukue na hizo mbegu za figiri, zisagwe kwa pamoja mpaka ziwe unga, kisha zichanganywe na asali. Baada ya kuchanganywa na asali, ndugu yangu, ewe dada yangu wa Kiislamu unayonitazama, unatakiwa utumie vijiko viwili vile vidogo, natumia vijiko vidogo viwili kabla ya kula chakula. Yani kabla hujapata breakfast ya asubuhi unatumia vijiko viwili, kabla hujapata chakula cha mchana unatumia vijiko viwili, na kabla hujala chakula kile cha usiku pia unatumia vijiko viwili. Ni bora zaidi dawa hiyo ikafanyiwa visomo, ikasomewa ayatu shifa, aya za ponyo zinazopatikana ndani ya Qur'ani tukufu, ikichanganywa ikafanyiwa visomo inakuwa ni bora zaidi. Nasi katika kuwasaidia watu, kwa sababu tunajua tunatazamwa na watu mbalimbali, wapo watu ambao hivi nilivyovitaja huko waliko ni ngumu kuvipata. Wengine wako nchi za watu, hana uwezo wa kupata hulba, mbegu ya figili hana uwezo. Na kuna baadhi hata habat sauda pia vile vile kupatikana inakuwa ni mtihani. Ndio maana tukaandaa hizi dawa katika mfumo wa dozi. Hii mnaiona ndugu zangu Waislamu ni mchanganyiko huu wa asal, habat saudai, hulba, figili, tumechanganya humo. Kwa hiyo unapochukua hizi chupa mbili, hii inakuwa ni dozi nzima. Yaani ukitumia hizi chupa mbili, dada yangu mwenye matatizo ya uzazi, mwenye matatizo ya chango, mwenye matatizo yoyote yale, hasa yale matumbo ya kina mama, biidhnillahi taala, hii ni katika dawa mujarrab sana ambayo inafungua mirija ya uzazi, inasafisha mirija ya uzazi, inasafisha uwanja wa uzazi. Lakini pia hii hata uvimbe inaondosha uvimbe katika kizazi. Lakini kwa kuwa imefanyiwa kisomo, ni dawa mujarrab pia kwa kumfukuza sheitani anayekaa katika kizazi, ambaye kazi yake ni kula na kutafuna zile mbegu za mwanamume zinapoingia katika tumbo la mwanamke. Kwa tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wale wenye kusikiliza kauli wakafata kauli zilizokuwa bora. Kwa wewe ambaye unaweza ukatengeneza, maelekezo ni hayo, wacha kulia, shikamana na haya tuliyoelekeza, muombe Allah subhanahu wa ta'ala, huwezi kujua Allah wapi atakupea. Kwa hiyo ukiacha kutumia utaendelea kila siku kuteseka na maneno ya mkwe, maneno ya mawifi, maneno ya mume wako. Lakini jitahidi, fanya jitihada kutumia. Allah subhanahu wa ta'ala atatia baraka katika tumbo lako na utapata ujauzito biidhnillahi ta'ala. Na wengi tumewasaidia kupitia dawa hii, wengi sana tumewasaidia kupitia dawa hii. Masha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala awafungue vizazi vyao na awajalie wapate watoto wenye kheri na wao apate watoto waliokuwa wema kabisa. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Shukran lakum, jazakumullahu khaira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.